Kipindi cha mwaka, kipindi cha kawaida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayotutendea na kutukirimia pasipo mastahili yetu sisi wanadamu. Baada ya Yesu kubatizwa ndipo utume wake rasmi ulianza. Vivyo hivyo na sisi kwa sakramenti ya ubatizo tulifanywa kuwa wana wa Mungu, tulifanywa kuwa wana wa kanisa, na hivi tulishirikishwa ukuhani wa Yesu, tunashirikishwa unabii, tunashirikishwa ufalme, ili tuendelee daima kuitunza na kuienzi ile imani ambayo Kristu alituachia, na daima ile Injili ambayo Yesu alianza kuitangaza, alianza kuihubiri pande zote za Kapernaumu, kama leo tutakavyosikia anapoanza kuponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Na sisi tunaalikwa kuishi imani hiyo kwa maneno na matendo yetu. Lakini katika simulizi la somo la kwanza, ndugu zangu wapendwa, tutasikia habari za Hana. Huyu alikuwa mke wa Elkana ama mke mwenza wa Penina. Huyu alikuwa na changamoto ya kupata mtoto. Kwa maneno mengine tunasema alikuwa ni tasa. Lakini Hana daima alimtegemea Mwenyezi Mungu. Pamoja na masimango alikuwa anapata kwa mke mwenzake Penina, pamoja na magumu alikuwa anayapata kwa watu wanaomzunguka, lakini Hana daima aliketi hekaluni akisali, akimwomba Mungu amjalie kupata mtoto. Na Hana aliweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba akimpata mtoto atamtolea kwa Mwenyezi Mungu. Hana anatufundisha jambo moja leo sisi sote ambao tuko hapa, tunapokuwa na shida mbalimbali, tunapopitia changamoto mbalimbali, daima tunamwelekea Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atimilize mahitaji ya mioyo yetu. Lakini tujiulize swali hili, tunapoweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, je, tunarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu? Wakati fulani tunasema nikipata kazi nitamshukuru Mwenyezi Mungu, pengine kwa kununua sanamu nzuri ya Bikira Maria na kuipeleka jumuiani, ama pengine nitajenga groto nzuri katika nyumba yangu, au pengine nitafanya jambo jema ili kusudi Mwenyezi Mungu aendelee kujidhihirisha katika maisha yangu. Wengi wetu, ndugu zangu wapendwa, tunasahau kutimiza nadhiri zetu kwa Mwenyezi Mungu. Leo Hana anatufundisha tunapoweka nadhiri zetu kwa Mwenyezi Mungu tukumbuke kutimiza. Yeye ambaye alikuwa tasa aliweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakapopata mtoto atamtoa kwa Mwenyezi Mungu, na aliomba kabisa mtoto wa kiume na Mwenyezi Mungu akampatia mtoto wa kiume, na anapopata huyo mtoto anamrudishia Mwenyezi Mungu, anamtolea Mwenyezi Mungu, anatimiza ile ahadi aliyoiweka kati yake na Mwenyezi Mungu. Leo sisi, ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu katika adhimisho hili la ibada ya misa, pale Mwenyezi Mungu anapojibu sala zetu, Mwenyezi Mungu anapojibu maombi yetu, kuna ahadi tuliiweka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nikimaliza ujenzi wa nyumba yangu nitakutolea sadaka, nikimaliza ujenzi wa kampuni yangu pengine nitarudi kukushukuru. Hizo ni ahadi ambazo tulimwekea Mwenyezi Mungu. Leo Hana anatufundisha na anatukumbusha daima tutimize ahadi zetu ama nadhiri zetu tulizoziweka na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tukitambua sisi ni wakosefu, tukiri makosa yetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.